Habari, naitwa Luciana Samuel Jacob, ni muuguzi mkunga Maternity Africa. Ni kituo cha afya kilichopo Ngaramtoni ya chini, Kisongo. Tumekuwa tukihusika na matibabu ya fistula bure kwa mama wote wanaopata changamoto ya kujifungua, lakini pia tumekuwa tukitoa huduma ya wajawazito na huduma ya kujifungua kwa mama wenye kipato cha chini. Leo katika channel YouTube yetu tutajifunza namna gani basi ya kuzuia mtoto kufia tumboni. Na jambo la kwanza kabisa, mama anatakiwa anapojigundua tu kwamba ana mimba awahi kituo cha afya kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi ambao utaweza kumsaidia yeye kugundulika kwamba ana shida gani mapema na kuweza kutatuliwa mapema. Lakini pia namna ya pili ni kufuata ushauri anaoelekezwa na madaktari na wauguzi. Mama anatakiwa kufuata ushauri, anatakiwa kufuata maelekezo, anatakiwa kutumia dawa anazopewa katika kituo cha afya, lakini pia na kuelewa dalili zote muhimu ambazo dalili za hatari ambazo zinaweza zikapelekea mtoto wake kufia tumboni. Na baada ya kugundua hivyo, mama anatakiwa anapojigundua kwamba ana matatizo kama presha, sukari, anakuwa na maambukizi mengine. Lakini pia mama anapokuwa na historia ya kupoteza watoto, taarifa mbaya ya uzazi zilizopita, mama anatakiwa kugundua kwamba ipo katika hali gani, anatakiwa kufuata ushauri gani na taratibu gani, na itakayomsaidia pia yeye kuwahi kituo cha afya mara tu anapoona dalili ya hatari aliyoipata akiwa nyumbani. Na kwa kufikia hapo, tutaangalia basi namna gani ambavyo tunaweza tukamsaidia mama aliyekuja kituo cha afya ambaye mtoto wake tayari ameshafia tumboni. Matibabu ya kwanza moja kwa moja, mama anapokuwa amekosa mtoto, mtoto amefia tumboni, mama anatakiwa kuzalishwa mara tu anapogundulika kwamba mtoto amefia tumboni. Na hii tumekuwa tukiwaanzishia uchungu, tumekuwa tukiwasaidia pia kujifungua kawaida tofauti na kuwapeleka operation kwa mtoto ambaye tayari amekwisha kufia tumboni. Kwa hiyo matibabu mojawapo ni mama kuanzishiwa uchungu na kumsaidia, kumsapoti, kumtia moyo na kuvuka naye katika kumsaidia mtoto azaliwe kawaida tofauti na kufanyiwa operation. Lakini pia na matibabu mengine kama mtoto anakuwa ameshafia tumboni muda mrefu, na hii utaijua baada ya mtoto kuzaliwa, maana wanakuwa wameshaanza kuharibika. Mama wamekuwa wakipatiwa dawa za kuzuia maambukizi, tunasema infection. Tumekuwa tukiwapa antibiotiki ambazo zimekuwa zikiwasaidia wao kupona mapema, lakini pia kuepuka maambukizi kwenye njia za uzazi na pale ambako mtoto anakuwa amekaa, yani tunasema kwenye mji wa mimba. Na kwa kufikia basi hapo, tunawashauri mama wanapojigundua kwamba wana mimba wawahi kituo cha afya mapema kwa ajili ya kupatiwa matibabu, lakini pia kufuata ushauri wanaopewa na madaktari na wauguzi. Lakini pia wanapojigundua tu kwamba wana shida yoyote inayohusiana na afya, mchana ama usiku, mama anatakiwa kuwahi kituo cha afya. Kufikia hapo, usisahau kusubscribe channel YouTube yetu. Asante.